Keti tu, keti tu mtumishi. Leo nitazungumza kwa uchache kidogo, maneno tu ya kawaida ya kufundishana. Ni ujumbe ambao ni wa mwaka mpya, mwaka huu ambao tuko sasa. Wapendwa, kuona mwaka ni kwa neema tu. Si kila mmoja ameuona mwaka huu. Wengine wako hata vitandani, ingawaje wameona, lakini ni wagonjwa wako vitandani. Wengine walizikwa wakiwekwa kwa shimo tarehe 31. Lakini sisi Yesu ametupa neema ya kuamka tena na kuonana. Basi ningependa mwaka huu ndani yako utoe vyote vilivyo vichafu na uweke visafi, tusonge vizuri kwa jina la Baba wetu Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Na uzuri huo unaleta urafiki. Tulipokuwa Nairobi kwa semina, wapendwa, inapendeza. Mimi napendezwa tu na sisi hapa. Hata nikisikia mtu akisema hatuna upendo, hata inashangaza. Tulikuwa watu 7 mahali pale na tulipendana kweli. Tulikaa kama ndugu na tukapendana hata na wenzetu tuliokutana nao. Wapendwa, upendo ni muhimu. Ndugu yetu Kioko ndiye aliyekuwa akibeba kile chombo akitusafirisha mpaka barabarani. Wao walibaki, lakini alihakikisha ya kwamba tumeingia gari, ndiyo yeye akarudi. Kama hangekuwa na upendo, si angesema hawa waende tu, lakini alibeba chombo kwa upendo wetu tulio nao na tukaingia gari pamoja, akiwa yeye anarudi. Makofi kwa Yesu. Kuna kitu nataka nieleze kuhusu upendo kidogo. Watu wengi wanachukulia upendo ni kupendwa tu, ni kupewa chochote utakacho, ni kubembelezwa. Lakini upendo wa kweli unahusu kukemea, unahusu kukaribia, unahusu kuonya na hata kufundisha. Huo ndio upendo wa kweli, si sawa? Ukiona mtu anakupenda upendo wa kukupakupa na kukuzibaziba, huyo anakuharibu. Hata mtoto wako ukimpenda hivi ninavyofikiria ama nyinyi mnavyofikiria, ataharibika. Baba, nipe shilingi 100, shika mwanangu. Baba wewe nini bana, nipatie 5,000 bana, shika mwanangu. Ukisema ni upendo, huo si upendo, ni kumharibu. Lakini upendo wa kweli ni kukuonya na kukukemea na kukukaribia na pia kukuketisha na kukufundisha. Sasa huo ndio upendo wa kweli ambao umeunganisha kila kitu. Hata Yesu mwenyewe hakukubaliana na Petro alipoanza kusema mambo ya shetani, alimwambia kaa nyuma yangu shetani wewe, kwa sababu Petro alikuwa shakengeuka. Lakini alimwambia hivyo kwa sababu anampenda. Hangemwambia Petro uko sawa, anacheka naye, hey, Petro uko sawa tu Petro. Hey, mwambia wewe hiyo wacha. Kama ni mambo ya kishetani weka nyuma. Alikuwa anamwambia hivyo kwa sababu anampenda. Leo hii mwaka tumeuanza na kufafanulia upendo, na siku zote shika hiyo. Ukiona mtu anakupenda na kukupakupa na kukuzingira zingira, kukutetea, kukufanyia kila kitu, hakupendi, anakudanganya. Anayekupenda atakukemea wakati umekosa. Huo ndio upendo. Makofi kwa Yesu. Lakini mtu anasimama hapo mbele, jamani, hakuna upendo kwa vile umekemewa. Hakuna upendo kwa vile umekemewa. Lakini kama hukukemewa, umefanywa vizuri vizuri, hiyo ni upendo. Hapo utatafsiri upendo vibaya na tutazidi kwenda vibaya. Makofi kwa Yesu. Uzuri wa uso. Nataka kuzungumzia uzuri wa uso, si ni sawa? Ni ujumbe wa mwaka, lakini kichwa ni uzuri. Uzuri wa nini? Wa uso. Yamkini nikianza ni kwamba mara nyingi katika Biblia imetamka kwamba watumishi waliomtumikia Yesu Kama manabii, mitume na wale wengine walipewa wanawake wenye uzuri wa uso. Je, umewahi kujiuliza kwa nini mabibi wote wa manabii walikuwa na uzuri wa uso na walikuwa wanapendeza? Kwa sababu tutaenda kwa maandiko tukianza na Ibrahimu. Wacha tusome andiko Mwanzo, twende kwa Mwanzo 12 mstari wa 11. Mwanzo 12 mstari wa 11. Nitasoma laini kidogo kidogo tu moja moja, lakini nitakuwa najieleza. 12:11.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 11.
Ehe.
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri,
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri,
akamwambia Sarai mkewe,
akamwambia Sarai mkewe, tazama,
tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri
najua ya kuwa mwanamke mzuri wa uso.
wa uso.
Tulia tu. Sara alikuwa mzuri wa uso. Ana Ibrahimu anamwambia, najua mke wangu Sara, wewe ni mzuri wa uso. Ibrahimu anaweza kuhesabiwa katika mitume na manabii na watumishi waliopita wakati huo. Sasa kwa nini Ibrahimu amepewa mke mwenye uzuri wa uso? Uzuri wa uso inamaanisha nini? Mwanzo 1:27. Nataka tuende kwa haraka. Mwanzo 1:27. Soma Mwanzo 1:27.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27.
Ndiyo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu aliumba mtu. Je, mfano wa Mungu ni upi? Mfano wa Mungu ni wa nje ama ni wa ndani? Kwa mfano wa Mungu aliumba mtu, akaumba mtu mume na akaumba mtu mke. Kwa mfano wake Mungu. Je, mfano wa Mungu uko nje ama uko ndani? Mpendwa, mara nyingi unaweza kukuta mtu ana sura mbaya kama ya mbuzi ama ya nyani, lakini huyu mtu ana roho safi. Karibu ndugu yangu tule. Wasemaje? Yaani ukiangalia ile sura na kile anatamka ni tofauti kubwa sana. Kwa sababu Mungu aliumba mtu kwa mfano wake wa ndani, sio kwa mfano wa hii. Unaweza kuona mtu kweli alibahatika akapata kuwa na sura ya nje nzuri, lakini ndani hana lolote zuri, ni uchafu mtupu, hakaribishi mtu, yeye ni vita saa zote. Kinachotakikana kwetu ni kwamba kilicho ndani kioane na cha nje, lakini mara nyingi kilicho ndani kinaweza kuoana na cha nje, lakini cha nje hakioani na cha ndani. Cha ndani ni sawa kioane na cha nje, lakini cha nje si sawa kioane na cha ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa jiulize wakati ninaendelea, mbona hawa manabii, mbona hawa watumishi, Mungu alikuwa anawachagulia wanawake wazuri wa uso? Twende kwa mwingine ambaye alipewa mke mzuri kwa uso. Mwanzo 24:15 na 16. Kuna mtu pale pia amepewa mwanamke ambaye ana uzuri, yaani sifa ya wake za watumishi walikuwa na uzuri wa uso. Je, huu uzuri una reflect nini? Ndio mtumishi awe na amani, ndio mtumishi awe na uwezo wa kutumika vizuri. Uzuri ule wa uso unalenga ndani. Huyu mke aliyepewa atamshika ama hatamshika. Haya ni mambo ya nje bila ufunuo. Tutaenda mpaka tutafikia ufunuo wa Roho leo kabla hatujaondoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma Mwanzo 24:15 na 16.
Cha Mwanzo.
Ehe.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 15.
Ehe.
Soma kwa uwezo wa Yesu.
Ehe.
Ikawa
Ikawa
kabla haijaisha kunena,
kabla haijaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea,
tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli
binti wa Bethueli
mwana wa Milka,
mwana wa Milka,
mkwe Nahori,
mkewe Nahori, ehe,
ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani.
ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani.
16.
Ehe.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso wake,
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana
wa uso wake.
wa uso wake. Sifa za Rebeka. Rebeka alikuwa mzuri sana wa uso, ambaye ndiye mkewe nani? Isaka. Si ni sawa? Mtumishi huyo anapewa mke mwenye uzuri wa uso. Sijui kama tunaenda pamoja, ukitembea na mimi utanielewa, ninajua bado hujanielewa. Sasa Isaka ni mtumishi, anapewa mke ambaye ni mzuri wa uso. Kilicho ndani kinaweza kufanana na cha nje, si ni sawa? Kilicho ndani hapa ni Agano la Kale, lakini ufunuo wenyewe uko ndani. Hii inamaanisha Rebeka alikuwa na uzuri wa nje na wa ndani pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukisonga tunapata tena Mwanzo 29 mstari wa 17, Yakobo. Hapa Yakobo anapewa wake wawili. Nataka utembee nami, unaweza pata kitu mpendwa. Soma Yakobo nini? Mwanzo 29:17. Soma mtumishi.
Kitabu ni cha Mwanzo.
29:17.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 29 mstari wa 17.
Ehe.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndiyo.
Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu,
Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu,
lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso.
lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Yakobo alifanya kazi miaka 7 akimtaka Raheli, lakini baadaye akapewa Lea. Sifa za Lea inaanza kusema, naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu. Hebu acha tusimamie hapo kwanza. Lea macho yake yalikuwa dhaifu. Hapa kuna shida. Katika Mathayo 8:22 ukisoma utapata hapo. Taa ya mwili ni jicho, na jicho lako likiharibika mwili wote umekufa. Si ni sawa? Umekuwa giza. Si ni sawa? Sasa hapa macho ya Raheli ni dhaifu, lakini katika Agano Jipya ambalo lina Roho tunafunuliwa kwamba taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Ni kumaanisha Raheli kuna tabia alikuwa nazo ambazo si nzuri, na ndiposa hakuwa amechaguliwa na Yakobo kuwa mke wake. Macho kuwa dhaifu inaweza kusimamia kwamba katika mambo ya imani Raheli hashiki kitu, Raheli haoni kitu. Kama ni mambo ya kuhuduma, kufunga na kufanya nini, Lea haoni kitu, si sawa? Lakini hapo hapo ufunuo mwingine wa udhaifu ni kwamba anaweza kuwa na macho ya kupenda penda. Ukimweka kwa nyumba atakupenda wewe na apende na mwingine, macho yake ni dhaifu. Atapenda jirani, atapenda ndugu, atapenda rafiki. Lea huyo ni sawa. Maandiko yanasema macho yake yalikuwa dhaifu. Lakini Raheli, maandiko yanasema ya kwamba lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yaani umbo Figa yake ni nzuri na uzuri wa uso. Kama Yesu alituumba kwa mfano wake, si mfano wa nje. Hata ndani ya Raheli kulikuwa na huduma na kulikuwa na mambo mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndiposa Mungu anapompa mtumishi mke, huwa anampa mke ambaye atamshikilia katika huduma na huduma yake itainuka. Si watumishi wote wanaopewa wake wazuri nje na ndani. Hivi sasa tutaangalia baadhi ya watumishi ambao walipewa wanawake ambao kwa mtazamo wa nje ni wazuri, lakini ndani kuna uchafu. Si ni sawa? Tuanze na mmoja wao ambaye hapa kwa Ayubu 1 mstari wa 9. Ayubu 1 mstari wa 9, kwa maneno aliyotamka mke wa Ayubu kutoka ndani mwake, inamaanisha hakuwa mzuri ndani. Alimwambia, wewe si umkufuru Mungu wako ili ufe? Hiyo inamaanisha hata kama bibi ya Ayubu alikuwa mzuri nje, lakini ndani yake kulikuwa kumeoza. Ni sawa?
Amina.
Na watu wengi unaweza kuangalia kwa mtazamo wa nje ukachukua picha kwamba huyu mtu ni mzuri, lakini kumbe unaona mtazamo wa nje, ngoja kuona kinachotoka wapi ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanzo 39 pale, Mwanzo 39 mstari wa 11, mkewe Potifa alikuwa mzuri kweli, lakini kumbe ndani alikuwa na usharati ya kutaka kumshika Yusufu alale naye. Sasa kwa nje anaonekana mzuri hata kwa matamshi na kupanga maneno, lakini ndani kumechafuka. Wapendwa, usimhukumu mtu kwa mtazamo wa nje. Mungu haangalii sura yako nzuri. Mungu anataka kuona chemi chemi inayokaa ndani yako. Na by the way, hakuna mtu mwenye sura mbaya katika hii dunia, hakuna. Ni wewe kwako ndio ataonekana kwamba kwako wewe ni sura mbaya, lakini kuna mwingine akimuona hata anapiga magoti anauza nyumba wapale pesa. Kwako wewe tu,
Kabisa.
ama anasema kwako wewe tu ndio sura mbaya, lakini utashangaa kuna mwingine anampenda kweli kweli, lakini anampenda kulingana labda na tabia zake, ama labda amempenda vile alivyo. Na kweli washeni niwaambie, tusihukumiane kwa mitazamo ya nje. Kuna mtu unaweza kudhani ni mzuri, kumbe ndiye nyoka kabisa. Na kuna mtu unaweza kumwangalia ukaona huyu ni mbaya, na kumbe ni mtu mzuri ndani, amewekewa vitu vyote vizuri ndani yake. Makofi kwa Yesu. Wakati nikiwa shule, kuna kijana mmoja kweli, kama wanadamu tunaweza kuongea kweli, sura yake ilikuwa ndivyo si, ilikuwa ndivyo si kwa mtazamo wa wanadamu, lakini kwa Mungu hakuna kilicho kibaya.
Hivyo sivyo.
Mwalimu akawa kila akiingia anamwambia simama wewe, simama wewe. Siku moja akasimama akamwambia mwalimu, mbona saa yote unanionea? Ama kwa sababu unaona mimi ni sura mbaya? Mimi si sura mbaya, mimi na roho safi sana mwalimu. Mwalimu mwenyewe aliona haya. Pigia Yesu makofi. Yaani kila swali ilikuwa ni yeye tu. Simama wewe, simama wewe. Akaja akajitetea mwenyewe secondary school. Kaambia mwalimu, mbona unanionea ama kwa sababu ya hii sura? Lakini mimi na roho safi mwalimu. Na ikaisha namna hiyo. Makofi kwa Yesu. Sasa ikiwa mtu amepewa vyote, ya kwamba ndani iko sawa na nje iko sawa, hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa anapendelea watumishi wake waishi namna hiyo. Si ni sawa? Mke wangu awe na sura nzuri nje na ndani yake pia kuwe na chemichemi nzuri inayoweza kulea. Yaani nje na ndani zote zioane. Lakini kama ndani kuna kutu, kuna takataka, italeta shida kwa hata mtumishi mwenyewe. Na hata wewe hapo mahali ulipo, Inaweza kuwa mke wako hana sura nzuri, inaweza kuwa mume wako hana sura nzuri vile watu wanavyofikiria, lakini Yesu anaangalia mfano wa ndani. Je, huyu mtu ndani yake kunatiririka nini? Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi. Kuna mfalme mmoja anaitwa Ahasuero. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Vashti. Mzuri sana Vashti. Lakini mwishowe ndoa ilikuja ikashindika kwa sababu Vashti hakuwa mzuri wa ndani. Lakini maandiko inasema katika Esta 1:11 na 12 uzuri wa Esta. Soma hiyo Esta 11 na 12. Vashti alimwambia Ahasuero, mimi siwezi kuja nikasimama mbele ya watu wazee nicheze mbele yao na ujionyeshe kwamba mimi ni mke wako. Hiyo ni kumkaidi mfalme, na kwamba inaonyesha kwamba ndani yake hakuna uzuri. Lakini kukaja mmoja anaitwa Esta. Yeye Esta akakubali yote. Soma hiyo tafadhali. Nehemia, iko kwa Nehemia mbele yake ama
Nyuma ya Ayubu.
nyuma ya Ayubu tu, hapo katikati. Soma tu. Esta 1:11 na 12.
Esta mlango wa kwanza mstari wa 11.
Esta 1, Esta mstari kwanza mstari wa 11, haina nini 11. Moja tu 11 na 12.
Esta mlango wa kwanza mstari wa 11.
Ehe.
Wamlete Vashti
Wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme,
malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme
amevaa taji ya kifalme ili kuonyesha watu
ili kuonyesha watu na maakida uzuri wake,
na maakida uzuri wake.
maana alikuwa mzuri wa uso.
Maana alikuwa mzuri wa uso. Vashti huyu Vashti mfalme, twende 12.
Mstari wa 12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme,
Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme,
kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba,
kwa mfano wa wasimamizi wa nyumba,
kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Tosha tu. Vashti alikuwa mzuri kweli, lakini alikuwa mzuri wa nje, lakini ndani hakuna kitu. Ningependa kuweka ujumbe huu sasa katika mtazamo wa roho, lakini kwanza nisomee Methali, alafu niweke ujumbe huu katika mtazamo wa roho. Tutembee sasa katika mambo ya rohoni. Methali, soma Methali 11:22.
Kitabu ni Methali mlango wa 11 mstari wa 22.
Ehe.
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
asiye na akili.
Tosha tu. Tuende kwa mtazamo wa roho. Hapa sasa ninaleta kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Ni sawa? Tunakuja na mtazamo huo. Mwanamke anasimamia nini? Kanisa. Na mwanamume tunapata kwa Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 ya kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Si sawa? Kwa hiyo hawa watumishi kina Ibrahimu, kina Yakobo walikuwa wanasimamia Kristo, na hawa wanawake waliokuwa wanawaoa wenye uzuri ni kanisa. Kristo akija ataoa kanisa takatifu, na kanisa ni mimi na wewe, sisi ndio wake za Kristo.
Makofi kwa Yesu. Sasa basi, ni kwa nini walikuwa wanachaguliwa kuwa wazuri wazuri tu? Ni kwa sababu hata hivi leo wewe ukiamua kumfuata Kristo ni lazima uwe mzuri wa nje na mzuri wa ndani. Chochote alichokiumba Baba hakina kasoro, si sawa? Kwa hiyo vile ulivyoumbwa huna kasoro. Yeye aliumba vitu vyote vile anavyotaka yeye, lakini mfano wake Kristo ni ndani yetu. Ndani yetu kuwe na chemichemi nzuri. Kristo akija ataoa kanisa takatifu ambalo hilo kanisa ni mimi na wewe. Je, mimi na wewe ndani yetu kuna uzuri? Ndani yetu kuna uzuri kama vile sura zetu zinavyoonyesha. Je, kuna uzuri ndani yetu? Jiulize wewe, Kristo akija leo kukuoa atapata chembechembe ya uzuri ndani yako ama atapata debe tupu? Makofi kwa Yesu. Ndiposa akaanza na mfano wa kuwapa kila wanaume waliomtumikia wanawake wazuri, kwa sababu hata yeye naye akija ataoa mwanamke mzuri ambaye ni kanisa takatifu litakalokuwa halina mawaa na limesimama vizuri katika utumishi wa Kristo. Makofi kwa Yesu. Mpendwa, mwaka huu ambao tumeuanza, ningeomba tusiwe waenda kanisa, church goers. Muda umeisha. Tuondoe dhana ya kwamba mimi Jumapili nitaenda kanisani, mimi Jumatano nitaenda kanisani, mimi Alhamisi nitaenda kanisani. Jambo la kwanza ni ujiulize, je, ndani yako kuko sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Maana ni wengi wanaenda, watu wamekuwa wakienda kanisani hata miaka 40. Kuna watu wameenda kanisani hata zaidi yetu, hata zaidi yako. Lakini je, ndani yao kunatoka kitu? Wacheni niwaambie, juzi nikiwa nyumbani tukiwa tumeketi na mama, mama anamtilia story. Kuna mtoto alikuwa amerogwa hapo. Mama anamtilia story, anambia kuna mama hapa aliroga mtoto, ile mambo ya kuroga ile ya kuumwa na tumbo na mtoto anakufa. Mama aliroga mtoto, nikamuuliza sasa huyu mama kwa nini aliroga huko? Ananiambia tena huyo mama ni pastor, ana kanisa lake. Pastor kabisa. Ni pastor. Hata tena nikamuuliza mama, je, kwani watu kama hawa kwa kanisa? Ananiambia tena ana watu. Ana watu kanisa hata naenda kuwekwa bishop sijui. Na ni mchawi. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tafuta kuteleza, usitafute kuchochea na kuharibu. Ukichochea na uharibu, Yesu anakuona. Jaribu sana watu wakikosana, tengeneza. Nenda kwao ukitaka fulani, jana amekukosea, njoo tu. Njoo tu kanisani, hakuna shida. Lakini wewe unaambia pale kanisani, mimi hata kesho pia mimi naondoka. Mambo yale mimi siyawezi. Lakini uko hapa, unamweka mwenzako nyumbani. Wapendwa, tuangalie sana haya mambo. Ni uchawi makanisani. Mwaka huu jaribu sana kale kadhambi ambapo kamekwama ndani yako kaondoke, ili utakapolala umuone Kristo uso kwa uso, kama anavyosema aliumba wake kwa uso mzuri. Tukakutane na Kristo. Soma Luka 11:40 tafadhali.
Kitabu cha Luka mlango wa 11 mstari wa 40. Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndiyo.
Enyi wapumbavu,
Enyi wapumbavu,
aliyevifanya vya nje
aliyevifanya vya nje.
si yeye alivyovifanya vya ndani pia?
Soma vizuri tafadhali. Soma vizuri tafadhali. Luka, anza tena. Luka 11:40.
Na inasema, enyi wapumbavu,
Enyi wapumbavu,
aliyevifanya vya nje
aliyevifanya vya nje
si yeye aliyevifanya vya ndani pia?
si yeye aliyevifanya vya ndani pia? 41.
Lakini toeni sadaka
Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi.
vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu.
Yeye aliyevifanya vya nje, yeye aliyekupa sura ya nje, ndiye aliyefanya vya ndani yako. Si sawa?
Aliyetengeneza nje ndiye aliyetengeneza ndani, si ni sawa? Lakini Yesu anasema, lakini toweni sadaka vile vya ndani, mpe Kristo roho yako, toeni sadaka vile vya ndani na vyote vitakuwa safi. Makofi kwa Yesu. Ukitoa roho yako umpe Yesu kama sadaka, Yesu atakontrol mambo yote ya maisha yako. Hutakuwa mdaku, hutakuwa mchochezi, hutakuwa mwizi, kwa sababu sadaka ya kwanza ni hiyo roho na ni safi. Ndio maana unakuta katika makanisa watu wanasema wameokoka, lakini vitu vyao wako navyo kwa sababu hawajampa roho yake Yesu Kristo mia kwa mia.
Ndio.
Inafaa Yesu atawale roho yako, akupe na hekima ya kuishi.
Amina.
Hekima ya kuishi vizuri utaipata wakati roho yako iko kwa Kristo. Lakini huwa tunang'ang'ana, tunatumia nguvu kwa kusema mimi nitatumia akili zangu. Wacha nikwambie, hauwezi noa panga ati unanoa panga, uko busy unanoa panga, kumbe unaenda kata mgomba. Hasa ya nini sasa? Ya nini utumie nguvu nyingi na Yesu yupo? Si sawa? Katika mambo yote unayofanya usitumie nguvu. Ukiwa na Yesu, Yesu atakuwezesha.
Wezesha.
Utakuwa mtu ambaye ananoa. Sasa ukinoa panga, mgomba si ni kitu unaweza sukuma tu. Roho akiwa ndani yako hakuna chochote kizito. Wewe utawezeshwa kwa ajili ya Roho kukaa ndani yako. Sisi pigia Yesu makofi mazuri. Sisi tunakuja kuolewa na Kristo siku ya mwisho. Yeye anakuja kuchukua kanisa takatifu. Na hii sio mimi nasema, kuna thibitisho. Hebu soma Ufunuo. Soma Ufunuo. Soma Ufunuo 19:7 na 8. Ufunuo 19:7 na 8.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 19 mstari wa 7.
Ehe.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake,
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake,
kwa kuwa harusi ya Mwana Kondoo imekuja,
kwa kuwa harusi ya Mwana Kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe amejiweka tayari.
Amina. Mkewe amejiweka tayari. Mke ni wewe na mimi. Harusi ya Mwana Kondoo inakuja na imefika. Mwana Kondoo Yesu Kristo anashuka kuoa kanisa ambayo ni wewe na mimi. Je, wewe uko tayari ama utabaki nje wakati watu wanapaa na Baba? Anakuja kuoa, lakini anataka kanisa takatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Je, wewe mwenzangu uko takatifu? Katika Biblia kuna mifano mizuri sana ya wanawake. Mimi hupenda mtu anayesoma Biblia anaposoma mahali pameandikwa mwanamke, sana sana aende na ufunuo ya kwamba hata yeye pia ni mke wa Yesu, atapata kitu. Lakini kuna watu husoma direct tu kwamba ni mwanamke, anadili na mambo ya mwanamke. Kuna mahali inatakikana ufunue kwamba huyu mwanamke ni mimi ambaye ndio naja kuolewa na Kristo. Katika waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 4 pale, ama inaanza 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Ikija 4 pale tunapewa mfano wa mwanamke Sara, ambaye huyo Sara alitii mumewe Ibrahimu. Sasa unaposoma weka Sara kuwa ni kanisa ambayo ni wewe. Ibrahimu ni Kristo, alimtii Kristo, ni sawa na wewe kumtii Kristo. Sara kumtii Ibrahimu kwa ufunuo ni sawa na wewe kanisa umtii Kristo na umuite Bwana, na ukimuita Bwana wewe utakuwa mke mzuri kwa Kristo. Makofi kwa Yesu. Lakini mara nyingi maandiko kama yale tunafundishia tu kwamba mwanamke mzuri ni awe hivi na hivi kwa umbo la mwanamke, lakini sana sana katika mtazamo wa roho huwa inakuzungumzia wewe uwe mke uwe mume, ni uanze kutii amri za Yesu. Alafu ukishatii amri za Yesu umuite Yesu kwamba wewe Yesu ni Bwana. Ibrahimu ni mwanamume na kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kwa hivyo Ibrahimu pale ni Kristo moja kwa Pamoja. Na Sara ni kanisa ambayo ni mimi na wewe tunapaswa kutii Bwana wetu ambaye ni Kristo. Je, leo tunasoma maandiko usizini, na mtu anaenda kuzini anakuja kukaa hapa. Kuna andiko moja katika Methali, nafikiri 20 na ama 20 na hapo, inasema mwanamke mzinzi hula alafu akafuta mdomo akasema sikufanya. Hebu hiyo hiyo angalia 23 ama 28, 29. Mwanamke mzinzi hula alafu akapangusa mdomo. Sasa yule si mwanamke wa kawaida, ati uzinzi ule pia si wa kawaida. Unaileta katika Ufunuo, mwanamke ni kanisa, uzinzi ni matendo mabaya, masengenyo, wivu, hila, kila kitu. Sasa huyu mwanamke ambaye ni mzinzi ni wewe na mimi. Tuache ule uzinzi ili tuseme kweli na Bwana wetu. Karibu Mama Teresia. Umeipata? Nani ameipata Methali? Hebu angalia 23. Siku hizi mbona hatuendi kama Wanaberoya jamani? Andiko likitajwa linatakikana wewe unalijua. 28 kama sikukosea. 28 30 30:20 inasema hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Unaona maandiko inaenda wazi ya kwamba sikufanya uovu inatulenga sisi. Tunalinganishwa na mwanamke mzinifu. Unatenda dhambi na ukiulizwa hiyo dhambi, wewe wa kwanza kuruka na mara moja, sijafanya, lakini umekula na ukafuta mdomo. Sasa sisi ambao tunahitaji kuwa kanisa takatifu, tusile tukafuta mdomo, tukemee huo uzinifu, tukemee huo uovu usije ukatupata. Tuwe wanawake wazuri ambapo Kristo akija tutaenda pamoja naye. Pigia Yesu makofi mazuri. Mpendwa, mwaka huu kama utabaki na tabia zako za mwaka jana, kanisani unaingia saa 6, watu wamekuja saa 2, wewe unaingia saa 6. Hiyo yote ni ukorofi. Wewe si mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni mwanamke anayekuja kwa wakati wake, achukue bonga points zake mapema. Kuna mtu alisema ameonyeshwa hapa, na mimi naamini hiyo inaweza kuwa kweli, ya kwamba kuna malaika wao wanakuja saa 3 kamili. Saa 3 hapo anachukua register alafu sasa ukija after saa 3 haukufanya kitu. Nakwambia jaribu sana ujimudu mwaka huu uwe mstari wa mbele. Na wacha nikwambie, kutulia katika hekima ya Roho inasaidia sana. Ukitaka kuwa na amani ndani ya roho yako, kuwa mtu mtulivu. Tulia tu, wacha watu wapige ngwe zao, wewe tulia. Kaa katika roho. Zaburi 27:4 isomwe nikiwa namalizia hapo. Namalizia tu hapo, leo hakuna mambo mengi, alafu tuulizane maswali kidogo. Zaburi 27, kuna kitu pale ambacho Daudi anataka na ni kitu very important ambacho ni zawadi yako ya mwaka huu nikiwa namalizia. Zaburi 27 mstari wa 4, tafadhali. Twende kwa haraka.
Zaburi mlango 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja mimi Daudi nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana
nitazame uzuri wa Bwana
na kutafakari hekaluni mwake.
na kutafakari hekaluni mwake. Kitu kimoja tu Daudi alikuwa anataka, kukaa nyumbani mwa Bwana. Nyumba inasimamia imani kwa Mathayo 7:24. Moja ilijengwa kwa udongo, moja ikajengwa kwa jiwe. Nyumba inasimamia imani. Imani yako ikijengwa katika msingi wa kukaa ndani ya Kristo, Kristo akae ndani ya nyumba yako, Kristo akae ndani ya imani yako. Hiyo ndio Daudi alikuwa anataka.
akitafakari. Mwaka huu fungulia imani yako, mwachie Yesu, wacha atawale, na wewe utafakari uzuri wa Kristo ukiwa ndani ya hekalu lake. Hekalu ni huu mwili tu, maana roho inakaa ndani, si sawa? Kwa hiyo mwaka huu tafuta sana kuwa karibu na Kristo, sio karibu na wanadamu. Wanadamu hawana mbingu. Tembea na muuza marashi, nawe utanuka marashi. Tembea na mnuka mavi, nawe utanuka mavi. Mwaka huu tembea na muuza marashi, na muuza marashi wa kweli ni mmoja tu, Yesu Kristo. Yeye ndiye atakufunulia hao wengine. Muuza marashi ni mmoja tu, Yesu. Tembea na Yesu, yeye atakuonyesha ni nani wa kukaa karibu naye. Makofi kwa Yesu. Nikifundisha mwaka jana nikiwa Nairobi, nilizungumza jambo kama fumbo, nikasema there is no crime without a trace. No crime is ever perfect. Masengenyo, wivu, vita, usharati wa kila aina, hizo zote ni uhalifu, na hakuna uhalifu usiokuwa na ushahidi. There is no crime without a trace. Utatenda wewe, utafanya, utagonganisha watu, utafanya yote, lakini itajulikana. Maana hakuna uhalifu usiokuwa na ushahidi. No crime without a trace, lazima itajulikana. Kwa hiyo ukikaa na Kristo, Kristo atakupa hekima ya juu zaidi kujua jinsi ya kuishi na wanadamu wenzako. Pia wakati mmoja nikifundisha nikasema, unaweza kuona mtu ako na gari na ndani ya ile gari badala ya kubeba wanadamu, hata anapita hapo barabarani stage tu, watu wamesimama wanangoja gari ya kwenda town, lakini yeye ana nafasi ya kama watu watatu, wanne, watano, lakini pale mbele ya gari lake ameweka mbwa na hapa nyuma ameweka paka, anaenda tu town. Sasa unashangaa huyu mwanadamu mbona ana roho mbaya hivi? Watu wamesimama barabarani, lakini yeye amebeba mbwa tu akipita akienda. Sio kwamba yule mtu ana roho mbaya, lakini yule mtu aliwahi kuumizwa na wanadamu. Sasa hataki tena urafiki na mtu, anafanya urafiki na mmoja tu, muuza marashi, Yesu Kristo. Usilaumu mtu ati fulani ana gari na abebi watu, ana sababu wanadamu walimtenda mabaya. Lakini ukiona wewe utalaumu, lakini kumbe yeye ana sababu, ana avoid mambo mengi. Nawe ukitaka mwaka huu, kaa nyumbani mwa Baba, achana na mambo mengi, kaa nyumbani mwa Baba. Mimi wacheni wa yale maneno ambayo nasikia watu wakisema hata kuniongea kunihusu mimi popote, si ati hapa tu, hata kwa hayo makanisa mengine naongewa, lakini nilisema kwa vile niko na Yesu sitatazama mtu, sitatizama mtu. Naongewa sana, na kama ingekuwa nasikiza maneno ningekuwa nishainua mkono nikaacha uchungaji. Maana hata si hapa tu, hata hizo branches zote ni Ongoro, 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 Ongoro. Lakini ukweli ni kwamba ni Ongoro kwa sababu ya na hakuna mmoja kwenye ushahidi wa kile anachosema. Sasa mimi niwaangalie wao, nisonge na Kristo, wewe endelea kuongea makofi kwa Yesu. Na wewe watu wanapokuongea songa na nani? Wachana nao waongee usiku watalala. Asanteni wapendwa, mwaka huu nawatakia mwaka mpya mzuri. Jitahidi tenda mambo mengi mema. Vijana mtakaoenda shuleni mjilinde, kule kuna bangi kuu, alafu kuna usherati pia. Bangi inavutwa sana secondary school, bangi inavutwa kweli, na usherati nayo. Na ndani ya mashule kuna ushetani, devil worshiping humo ndani. Vijana mchunge sana na muombe sana, na Yesu atawabariki. Kama kuna mtu ana swali ama maoni, ni saa 7 kamili saa hii, tuchukue dakika 10 tumalize, tuende zetu nyumbani. Karibuni, karibuni wapendwa, karibuni wapendwa. Usiniulize mambo ambayo nimesema nitaongea wiki ijayo kuhusu vyombo.
Wiki ijayo mtapewa ripoti kamili, si sawa? Karibuni mtu aliye na maono kuongeza ama aliye na changizo. Ni vizuri kuhubiri pamoja, tujue tunasonga vipi. Chukua microphone, jieleze kama ni kuongezea, kama ni swali, na Yesu akubariki. Karibuni, karibuni, karibuni. Mtu aliye na changizo, aliye na swali, na Yesu atakubariki. Hamtaki kuongea? Itabidi muongee, itabidi muongee wote. Kaa vizuri, sit properly. Nani mwenye swali? Nani mwenye? Unajua tukiongea hivi tunamaliza, hatuna maneno tena ya kuweka kwamba fulani alisema, fulani alisema. Ongea tu kama una changizo kwa mahubiri, una swali, unakaribishwa kwa upendo wa Kristo, tusonge mbele vizuri. Nimeacha hizo dakika kwa sababu ya maswali au changizo. Je, wewe ndani yako umempa Kristo umzuri nje na ndani? Hakuna. Mpe mama Jared pale. Oh, au kuinua mkono. Haya, namshukuru Yesu. Okay, karibu, karibu Jose.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi umefundisha kuhusu wanawake waliokuwa na uso mzuri, na ni kweli pia wanaume hawakuachwa nyuma. Kuna mmoja aliitwa Yusufu aliyekuwa katika nyumba ya Potifa. Pia maandiko yanasema yaani pia alikuwa ni mzuri pia wa uso.
Sasa hiyo uzuri wa uso inatupeleka kwamba inatuingiza ndani ya roho.
Pale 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 pale. Maana tukisoma katika hiyo Mwanzo 39 tunapata hapo mstari wa tuangalie kidogo yangu maandiko kidogo sana,
Nakubidi ununue nyingine.
Mwanzo 6, tuanze hapo mstari wa 6, 39 Mwanzo kuanzia mstari wa 6. Akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mnyenyekevu na mwenye uso mzuri.
Na mwenye uso mzuri. Sasa ule uzuri wa uso wa nje inaelekeza kilicho ndani, si ni sawa? Sasa hii inaenda na tabia za ndani zinaonekana wapi? Nje, si ni sawa? Kama vile mfano wa Mungu si wa nje, ni wa ndani, nasi tuanze kuwa wazuri ndani mpaka nje. Nafikiri hivyo ndivyo wanavyoleta Joseph. Uzuri wa ndani, uzuri wa ndani unaonekana hii nje. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hayo machache, karibu, karibu, karibu. Mpatie Elena microphone.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi, sijampata vizuri. Uzuri wa uso unamaanisha ni utu wa nje na utu wa ndani ama sijakupata?
Ni hivi, kuna watu walijaliwa kupewa uzuri wa nje na wa ndani, na kuna watu wamejaliwa kupewa ubaya wa nje na uzuri wa ndani. Yaani mtu anaweza kuwa haeleweki eleweki, lakini ndani yake kuna kitu kizuri. Sasa zote tunazunguka zote, tunakuja tunasema ya nje tuachane nayo, si sawa? Maana ndani kukipona nako nje kumepona.
Umepona. Luka 11:40 inasema aliyeviumba vya nje ndiye aliyeviumba vya ndani, lakini toeni sadaka ndani na vyote vitakuwa safi. Mtu akiwa mzuri ndani, hata nje ni mzuri, si ni sawa? Lakini kwanza kabisa nimeanza kwa uzuri wenyewe, physically wa mwili, ya kwamba unaweza kuzaliwa na sura nzuri, sura nzuri kupita wengine. Na pia hiyo nikasema mwanadamu yoyote, hakuna mwanadamu mwenye sura mbaya, ila ni kwa yule anayemuona. Hivi mimi naweza kukuona wewe una sura mbaya, lakini ubao kukuangalia naona sweet lady. Sasa unaelewa? Si kama tunaelewana. Sasa mtazamo wa nje inategemea na yule mtu anayeangalia, lakini uzuri wa ndani utapendeza wote. Sasa Mungu ametumia kwanza wanawake waliokuwa na sura nzuri waolewe na watumishi, si sawa? Akireflect kwamba ule uzuri wa nje unagonga wa ndani. Sijui kama hapo umenielewa.
Na naelewa hivi, yaani ni kama ni unatuweka katika, yaani tujue kwamba sio hivyo. Ukisema mwanamke ambaye ana sura nzuri, yaani uzuri wa ndani na uzuri wa nje, vile ninakuelewa sasa. Ni kama unasema maanake mwanamke anasimamia kanisa. Sasa kuna makanisa ambayo huwa yanatembea ikiwa muumini na kuna mengine huwa ya rohoni.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Ni hivyo?
Tunaona hata Yusufu ni mwanamume. Yusufu ni mwanamume, si ndio? Lakini ameambiwa na umbo zuri kwa sababu kwa Yesu Yusufu ni mke wa Yesu. Sasa umbo zuri na uzuri wa Yusufu ni kutoka ndani. Tabia za Yusufu zilikuwaje? Si zilikuwa nzuri.
Ni kwa nzuri.
Sasa amesifiwa kwa nje, lakini kwanza imeanzia wapi? Ndani. Na hivi sasa kuna watu ambao ni makanisa. Sisi ni makanisa, tunasimamia kanisa. Kuna watu ambao wanatembea na kupenda vya nje, lakini ndani yao hakuna kitu. Si sawa? Kuna wale wako mwilini na wale walio rohoni. Vyote vinaweza oana, mtu anaweza kuwa na vyote. Na ni muhimu, ni sawa kabisa uwe na vyote, kwa sababu alichokiumba Mungu hakuna kilicho kibaya. Si sawa? Kwa hivyo kama Sara alikuwa ni mzuri, si ndio? Ule uzuri wake wa nje tumeonyeshwa kwanza ni wa sura, alafu ya pili tukaonyeshwa matendo yake ya kutii. Sasa ya nje inaoana na ya ndani na ya ndani. Si sawa? Aya, nikakupa mfano wa bibi ya Ayubu. Inaweza kuwa hakutajwa kwamba alikuwa na uzuri kwa Biblia, lakini inaweza kuwa alikuwa mzuri wa umbo kwa wanadamu wanaomuona, lakini ndani yake hakuwa na uzuri, maana alimkataa Ayubu wakati Ayubu anamwabudu Mungu wake. Sijui kama unaelewa. Sasa kuna mtu anaweza kukuonyesha picha ya nje. Kwa mfano mimi naweza kukuonyesha kwamba kwa nje niko sawa, hata ukija leo nacheka na wewe hivi, lakini hii sio hii. Hii sio ndani ya ipo hiyo. Kama unaelewa hiyo. Sasa naweza kukuonyesha uzuri wa nje, lakini haioani na ya ndani. Lakini ni sawa kabisa, ni ya nje ioane na ya ndani, lakini kwanza ikiwa umempa Yesu Kristo ya ndani kuwa sadaka. Ukimpa Yesu Kristo roho yako kuwa sadaka, hata nje yako itaonekana uzuri, maana hutatenda kwa hila. Sijui kama unanielewa.
Nimempata. Alafu
Kwanza ilikuwa physically kwa umbo tu, ndio tukaigeuza kwa roho. Hapo ndio labda inakukoroga. Kwanza ilikuwa physically. Kwa nini Mungu anawapa manabii wanawake waliokuwa na sura nzuri, si sawa? Sasa nikafafanua kwamba ile sura nzuri inasimamia utakatifu wa ndani ya kusimama na hao watumishi.
utu wa ndani.
Sijui kama unaelewa.
Pata.
Tulipokuja katika roho, tukarudi kwa mambo ya ndani sasa, tukaachana na sura ya nje, tunaangalia ndani ya mtu, maana hakuna mwanadamu aliye na sura mbaya duniani. Si sawa? Hakuna. Lakini pale ilikuwa imepeanwa hiyo picha ili tuonyeshwe nje. Tukirudi katika roho, sasa tunaunganisha zote pamoja. Si sawa?
Amina.
Si kama umeelewa.
Sasa kuna kitu ambalo nataka nikuulize. Yale makanisa ambayo huwa yanatumia maji na mafuta na yale, na ukilinganisha na sisi ambao tutumii chochote isipokuwa kuomba tu na mtu anapona. Sasa hivi tunaweza kusema ni mambo ya mwilini na huku tuko rohoni, hapa tunaweza kuyaweka kwa kifungu gani?
Mimi sikuzungumzia kanisa majengo na madhehebu. Nimezungumzia kanisa watu.
Tabia za watu.
Tabia za watu.
Tabia za watu.
Sasa ukiona kama ile sio uzuri ule, ule ni wizi. Wakati mimi nakuuzia maji na kuuzia mafuta, si ni uchawi ule? Ni kumaanisha ndani kumechafuka. Okay, mtu anaweza kuja kwa siku hapa niuze maji karibu mitungi ama chupa karibu 500, nimeingiza 20,000. Okay, si sawa? Alafu hayo maji nimekwambia ukiyatumia utapona. Niuze mafuta hapa, tangi nzima hapa watu wanunue mafuta. Si niko biasharani? Hiyo ni kumaanisha utu wangu wa ndani sio mzuri. Sasa ina reflect tabia zangu za nje za kuuza mafuta. Sijui kama unaelewa. Ndio maana hawa wanawake waliokuwa wakiolewa na manabii walianza kwanza kupewa uzuri wa nje, ikireflect iliyo ndani yao kusimama na hawa watumishi. Sijui kama unaelewa. Sasa saa hii ukiona mtu anakuuzia mafuta, maji, vitambaa, huyo ni mchawi kanisani. Vitu kama hivyo havitakikani katika wokovu wa kweli wa Kristo. Wokovu wa Kristo tunamwamini Yesu na yeye anatenda. Kwa sababu ile Luka imekwambia ndani kukiwa safi na hata nje kutakuwa safi. Mtu akiwa safi ndani utamuona kwa tabia zake. Si sawa? Kwa mfano hapa kanisani mzee akiwa safi utamuona anaheshimu kila mtu. Lakini ukiona mzee anatongoza mwanamke hapa, basi kwa sababu unajua huyu bado kuna shida ndani yake. Mama naye ukimuona hivyo unajua ndani ya kujapona, lakini ndani kukipona utafanya nje lako kuwe kusafi. Si sawa? Karibu sana. Karibu ndugu yangu James. Namaliza na wewe. Amen, amina. Ama kuna mwingine? Namaliza na James.
Mimi naongezea tu kitabu cha Samueli wa kwanza 16:12.
Haya, sawa.
Yaani kuongezea.
Wasomaji, msomeni kwa haraka Samueli wa kwanza 16:12.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 12. Nasema, basi akatuma mtu.
Basi akatuma mtu, Naye akamleta kwao.
naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri,
mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa kupendeza.
Na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema,
Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, Maana huyu ndiye.
ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Karibu mtumishi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa uzuri wenye mtumishi alikuwa anazungumzia habari ya uzuri wa ndani. Maana
mpango wa kuhubiri, karibu tu uende mahali niliachia ama uongeze kile Yesu amekufunulia. Sikatai, kwa sababu ni msingi naanza na ufunuo ni mwingi. Unaweza funuliwa kitu kingine zaidi ya hichi nimefundisha leo. Tafadhali usitunyime, njoo tu na wewe uendeleze, na sio dhambi. Itakuwa hujanikosoa wala hujanidharau, maana ni ufunuo wa Kristo. Sijui kama tunaelewana.
Amina.
Kidogo nimpe msichana wetu alafu nakupatia. Karibu pale.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi mtumishi hapa nina swali. Mtu ukiwa kama uko nyumbani na wasikia tumbo lako linauma, na wasikia kama kitu kimekunenea, kukwambia chukua maji uchemshe, alafu yaombewe, yageuze maji kuwa damu ya Yesu, alafu yakunywe. Ni vibaya?
Si vibaya mtumishi, si vibaya. Hakuna shida. Hakuna shida. Si umeonyeshwa? Yesu ana njia nyingi za kuponya. Mwingine alikusanya udongo akamweka usoni, mwingine akamwambia nenda utapona. Na akikuonyesha chemsha maji, usingoje kusikiza mtu. Chemsha kile amekwambia, tumia, maana ni Roho amekuonyesha, sio dhambi. Sawa.
Maana mimi kuna ushuhuda. Kule pale naishi na anti yangu, na kwa hiyo mwana tu. Nikamwambia anti, wacha mchemshe maji ya chumvi na sukari, alafu amini utapona. Nikachukua ile maji, Kayaombea. Nikamwambia nitishika ya maji kwa Yesu utapona. Alivyokunywa akaenda kalala.
Ndiyo.
Alivyoamka akamwambia pale mimi nimeamka tena siumwi na tumbo saa hii.
Sawa kabisa, hakuna dhambi.
Naomba
Unaona Valentino, hata maji mimi naweza tumia maji kuombea mtu na nikampa akanywa kwa hiyo saa, lakini isiwe desturi ya kwamba nauza maji kila siku. Lakini kwa hiyo saa Roho ameniongoza maji, saa hiyo itatumika, maana ni Roho amesema. Lakini isiwe desturi kwamba sasa huyu alipona kwa maji, nilete kontena nzima ya maji hapa nikiuzia watu. Hapo sasa ndio tunaingia kwa dhambi. Lakini kama ni mtu amekuja nimeombea maji akanywa akapona, haina shida, ni kwa hiyo siku inatendeka. Sijui kama tuko sawa, mnanielewa jamani? Kwa hiyo saa inatendeka. Karibu mama Teresia.
Wimbo ulio bora 1:5 hapa. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Msinichunguze chunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Ndiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ninasema hivi, huyu ni mtu ambaye kama vile tulivyosema ana sura mbaya, lakini anasema ninao uzuri, anao uzuri. Sasa ni kwamba anaweza kuwa ana sura mbaya, lakini ndani ya roho yake kuna uzuri ambao unafananishwa na nini? Na mapazia ya Sulemani, ambapo tunajua Sulemani alikuwa ni mtu mfalme mkubwa sana.
Ndiyo. Yes.
Inamaanisha kwamba yale mapazia yalikuwa mazuri sana. Sasa kuna uzuri ndani mwake.
Yes.
Ukijua huyu mtu vizuri, kuna kitu kizuri utapata ndani yake.
Ndiyo.
Usione mtumishi labda anakaa ndivyo sivyo. Huenda ukiketi naye ukisikiza kile Yesu ameweka ndani mwake kikakujenga mahali.
Ndiyo.
Amen.
Barikiwa, barikiwa sana. Swala la Valentino kidogo, swala la Valentino linahitaji kupanuliwa sana, tufundishane tukielewa, kwa sababu kuna wakati tunachemsha kitunguu saumu, limau, tangawizi, tunakunywa kwa mwongozo wa Roho. Kuna vitu vingine tusikatae kama Roho amekunenea, si ni sawa? Hata ukikatika na panga au na kisu, huwa kwanza sauti inakuja, eka labda chumvi, si ni sawa? Itatuliza damu. Ni Roho amekwambia weka hiyo chumvi. Kuna vitu vingine ni hekima tu, na ikitokea si Roho anakaa ndani yako, huyo Roho atakuongoza kile cha kufanya saa hiyo. Lakini tukiweka ni sheria kwamba hata chumvi huwezi kuweka, hata ukiwa koo inakuwashawasha kidogo, usile limau, usile tangawizi, tutakuwa tumerudi kwa torati ya kukatazana vitu vyote vizuri, si ni sawa? Nafikiri hapo tunaelewana. Ukiongozwa na Roho ufuata Roho, usifuate tena mwanadamu. Wacha tusikize Robert, alafu nimalize na nafikiri nilikuwa nimesema nyinyi wawili, alafu sasa tumalize. Karibu Robert.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nimeelewa kwa upande wangu, mtazamo wangu wa uzuri wa roho, kwa sababu Mungu alipotuumba ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa ule umbo wetu ni mfano gani? Mfano wa roho.
Yes.
Na rohoni, uzuri wa rohoni ni Yesu mwenyewe.
Yes.
Natoa mfano huu kwa sababu ukiangalia kuna wakati mmoja Petro na Yohana walienda hekaluni wakasali muda wa saa 9 hivi, na wakakutana na mlemavu mmoja
Ndio. Matendo 3:1.
pale katika mlango wa ulikuwa mzuri. Sasa yule mlemavu amekuwa pale kwa muda mrefu. Tunaweza sema yule ni, tunaweza sema kuna nini ulitumia mwanzo? Church goer. Sasa tunaweza sema huyu mtu alikuwa ni church goer kwa sababu amejazwa masengenyo, ule ni mlemavu.
Jazwa chuki, ule ni ulemavu. Hawezi ingia ndani ya hekaluni.
Yes.
Ameingia mwili.
Yes.
Katika hali ya kawaida.
Yes.
Lakini roho imebaki pale nje kwa sababu ya masengenyo, chuki na wivu.
Ndio. Yes.
Lakini uzuri wa rohoni ambao ni Kristo unapokaa ndani yako unadhihirika kwako na hata kwa wengine. Kwa sababu Petro na Yohana walisema hatuna fedha na dhahabu, lakini tulicho nacho ambacho ni Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu amka ufanye nini? Utembee. Kwa hivyo uzuri wako ambao ni wa Yesu Kristo utakufanya na wengine ufanye nini? Wainuke na waonekane.
Ndio. Yes.
Barikiwe.
Asante sana. Nafikiri mmeelewa hiyo. Mmeelewa vizuri. Karibu Elena tukimalizia. Patie mic.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi, naomba kama kuna wakati utuelezee mtu ambaye utu wake wa ndani ni mzuri huwa ni mtu wa aina gani, ama matendo yake ni matendo ya aina gani?
Elena?
Kama kuna muda, naomba.
Keti tu, keti tu. Elena, mtu yeyote aliyeokoka katika roho na kweli, matendo ya haki huyajui wewe. Matendo ya haki yako wazi tu. Hivi ukimwona mtu anazini atakuwa anatenda haki? Ukimwona mtu anasengenya atakuwa anatenda haki? Matendo ya haki yako wazi, Wagalatia 5. Soma hapo. Matendo yako pale yote. Yote. Inazungumzia yote. Hayo mabaya na hayo mazuri yako pale yote. Wagalatia 5. Utasoma vizuri uelewe matendo ya mwili ni haya na matendo ya roho ni haya, ni dhahiri, si sawa? Kwa hiyo nikianza kueleza mimi siwezi eleza nikamaliza, kwa sababu ni vitu unajua, hata ukisoma ukiangalia tu zile amri 10 za Mungu zile hazikuondolewa, na ukizifuata zile tayari pia zinakupa nini? Mwongozo, si sawa? Zinakupa mwongozo mzuri. Karibu.
Nataka nimuongeze kitu. Moyo wa mtu auchunguzaye ni Mungu peke yake. Kwa hivyo naweza kumwona huyu ni Magii, lakini siwezi jua roho yake inawaza nini ama amebeba nini. Lakini kile anachokifanya na kile anachokiongea na vile anapoenda katika miondoko yake, nitajua kweli huyu mtu yuko tofauti na mtu ambaye yuko kwenye giza.
Ndiyo.
Utamjua tu, hata roho yako, kama roho wa Mungu ako ndani mwako, atakushuhudia kweli huyu mtu ni sahihi. Amina.
Amina. Alafu kuna nataka nigusie kidogo nikiwa namaliza. Kuna wakati unaweza kujiona unafanya kitu kizuri ili kusaidia mahali, lakini unaharibu kwa sababu hukumjali na yule unayemtendea hayo. Kwa sababu kama wewe ni mtumishi ambaye unaelewa na uko na hekima, ni lazima utafute kuunganisha watu, si ni sawa? Lakini ukifanya pande moja iwe nzuri na ule upande mwingine umekwazika, hapo sasa hujafanya uzuri, si ni sawa? Uzuri ni uunganishe pamoja, chochote unachofanya kiwe na amani pande zote, hapo sasa ndio uzuri. Lakini ukifanya jambo na huku kunalalamika na huku kuna furahi, hakuna uzuri, si ni sawa? Ndiposa tunaambiwa tuwe na hekima hata ya kutatua mambo yetu wenyewe. Usimwache mtu akiwa analalamika. Tusimame wapendwa, niombe pamoja nanyi. Mimi nitaendelea kufundisha neno kwa ukweli wake, si ni sawa? Ila sibebi mtu wala siweki mtu ndani yangu, nenda vile nilivyo. Na wewe nawe usiwe mkaidi wa kusikia neno. Ukisikia badilika, tusonge pamoja, si ni sawa? Baba, nasema ni asante kwa ajili ya masaa haya. Ninakushukuru kwa ajili ya kila jambo. Wacha jina lako likainuliwe zaidi, hasa mwaka tunapoanza. Yesu, ndani ya kanisa, ndani ya hekalu hili, ndani ya hawa kondoo ulionipa, kuna udhaifu ndani yao. Unasema katika Wakorintho wa pili 12:7, mtumishi wako Paulo alilia kwako ya kwamba kuna mwiba ulio ndani yake wakala wa shetani, akaomba umuondolee, nawe ukasema hutamuondolea, maana neema yako inatosha. Nasi tukiwa mahali hapa Yesu, tuko na udhaifu wetu kama wanadamu, Baba, kama hutatuondolea, basi wacha neema yako mwaka huu ikatutoshe. Wacha tusigongane, wacha tupendane, wacha jina lako likainuliwe. Yesu, tenda maajabu. Yoyote aliyebakisha makunyanzi ndani ya roho yake kwa ujumbe wa leo, Yesu safisha, safisha ndani ili ikaonekane kwa nje. Yesu, watoto wetu walinde, wamama wetu walinde, hata wanapoongea na wanaume zao wape hekima ya kuongea, wazee wape upendo. Mwaka huu Yesu, shetani akashindwe kabisa. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibu kiongozi wa ibada.